Kabla ya kuingia katika kitu lazima kwanza ukijue lughatan wa istilaha, na tumesoma sarfa lughatan wa istilaha. Kisha baada ya hapo tukaja kutazama maudhuu as-sarfi, kwa maana maudhui ya ilmu ya sarfa. Baada ya hapo tukaja tukatazama thamaratu sarfi, kwa maana matunda ya ilmu ya sarfa. Kisha baada ya hapo tukatazama wadhi'u ilmi sarfi, aliyoiweka ilmu ya sarfa. Na leo biidhnillah tunatazama masadiru ilmi sarfi, kwa maana malengo ya ilmu ya sarfa. Inategemewa sana ilmu ya sarfa katika kufahamu vema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo ya ilmu ya sarfa ni nini? Sema wa kalami rasuli lkarim, tegemewa ilmu ya sarfa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, lakini sio hilo tu, wa kalami larabi, na maneno ya Waarabu, ambayo hayo maneno yanataka sarfa ili uweze kubaini kilichokusudiwa ni nini. Hiyo ndiyo masadiru ilmi as-sarfi. Na tukimalizia tunakwenda kutazama kwa uchache alfarqu baina an-nahwi was-sarfi, tofauti baina ya nahau na sarfa. Nahau kazi yake yenyewe inatafiti na kuchunguza hali za mwisho wa maneno, lakini ama hii sarfu fayabhathu an ahwali abniyati lkalima, yenyewe inachofanya inatafiti jengeo la neno lenyewe, ili neno limejengwaje. Kwa hizi fani ni muhimu sana kuzisoma ili kuweza kufahamu vema. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya sarfa, lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo.
Lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika darsa yetu ya sarfa leo tutakuwa tunakamilisha ule utangulizi, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika masiku yajayo ndipo tutakuwa tunaingia rasmi katika kuijua vema ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, leo tutakwenda kutazama masadiru ilmi sarfi, kwa maana miongoni mwa masadir, malengo halisi kabisa ya ilmu ya sarfa, malengo yake ni nini? Hili ni jambo la msingi sana. Kabla ya kuingia katika kitu lazima kwanza ukijue lughatan wa istilaha, na tumesoma sarfa lughatan wa istilaha. Kisha baada ya hapo tukaja kutazama maudhuu as-sarfi, kwa maana maudhui ya ilmu ya sarfa. Baada ya hapo tukaja tukatazama thamaratu sarfi, kwa maana matunda ya ilmu ya sarfa. Kisha baada ya hapo tukatazama wadhi'u ilmi sarfi, aliyoiweka ilmu ya sarfa. Na leo biidhnillah tunatazama masadiru ilmi sarfi, kwa maana malengo ya ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili unapoyaona maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukayaona maneno ya Bwana Mtume Muhammadin na ukaona maneno ya wana wa vioni, lazima kwanza uyatazame yamekaa katika majengeo ya hali ya aina gani, ili utafsiri yaliyo sawasawa, na ukihukumu basi uhukumu palipo sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, bila shaka tunasema yutamadu ilmu sarfi ala kalamillah, inategemewa ilmu ya sarfa ala kalamillah, inategemewa sana ilmu ya sarfa katika kufahamu vema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tumekuwa tunatoa mifano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlomuamini Allah mcheni. Ittaqullaha, kwa maana jilazimisheni kupita katika njia ambazo hizo mkizipita ndani yake zina ucha Mungu. Kwa neno ittaqu, aslul kalima waqa, hii ni fi'lu lafiful mafruq. Sawa, watu wa sarfa wanasema hivyo. Sasa hapa pakazidi katikati yake atau lilmutawaa baina fa'il kalimati wa ainil kalima. Sawa, kwa ukiliona ili jengeo ndio unapata tafsiri ya kwamba kumbe ittaqullaha ni tarku ma naha anhu, ni kuacha aliyoyakataza, wa fi'lu ma, yani na kufanya yale ambayo ahallahu Allahu au amarahu Allahu, aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watarki nawahihi, kuacha makatazo yake na kufata maamrisho yake na mfano wa hayo na katika mengine mengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo tunakwenda sawa. Kwa hiyo masadir ya ilmi ya sarfu ni nini? Tunasema yutamadu ilmu sarfi ala kalamillah, inategemewa sana ilmu ya sarfa katika kuyajua vema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Limeingia neno subhanahu wa ta'ala, kibalagha inaitwa aljumlatul mu'tarida, yani sentensi inayoingia katikati, imma kwa mambo mengi. Jumlatul mu'tarida inaweza kuingia kwa ajili ya kuwazindua watu wajue, au ihtirasan, sawa, kwa ajili ya kulinda, kwa maana mtu awe anafahamu aliyokusudiwa hapa ndio huyo Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo, sawa. Lakini kadhalika masadiri ya ilmu ya sarfa, kwa maana malengo ya ilmu ya sarfa ni nini? Anasema wa kalami rasuli lkarim, na ufasaha wa kuyajua maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya ilmu ya sarfa ni kuyajua, inategemewa ilmu ya sarfa katika maneno ya Allah ili kuyafahamu vema katika uhalisia wake, na inategemewa ilmu ya sarfa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin ili kufahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu katika ufasaha wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kwa mazingira kama haya unaweza ukajifunza vitu vya msingi sana ili ujue vizuri kufasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lazima ujue vizuri sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tuliona katika ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema li khamsatu asma, na majina mangapi? Matano. Akasema ana Muhammadun, mimi ni nani? Msifiwa sana. Muhammadu aslul kalima hamida au hamada, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi almimu litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini kalima fasara hamamada fauskinat mimu alula faudghimat mimu fil mimi fasara hamada yuhammidu tahmida. Sio sawa? Paka kisha hapa ikaja faqulibat ya ulil mudharaati miman baada an futihat ainu lkalima li an yakuna ismu liman kathura khisaluhu lhamida fasara Muhammad. Sawa. Kwa hiyo ili upate tafsiri sawasawa ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, sarfa inategemewa katika kufanya watu waweze kuyajua vema na fasiri iliyo sawasawa ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sio hilo tu, wa kalami larabi, na maneno ya Waarabu. Waarabu wana maneno mengi sana ambayo hayo maneno yanataka sarfa ili uweze kubaini kilichokusudiwa ni nini. Sawa? Wapo wanaoviona wanasema umirna bittibai, tumeamrishwa bittibai. Sasa kuna watu wanatafsiri wanasema tumeamrishwa kufuata. Hii tafsiri sio sawa kwa mujibu wa watu wa sarfa. Al-ittibau sio kufuata. Al-ittibau ni kusoma ukajua ulichokisoma ukafata. Sasa baada ya kufanyaje? Ndio maana yake, sio kufatafata tu. Sababu fulani alifanya hivi na wewe unafanya hivyo hivyo. Sio hivyo. Bali al-ittibau maana yake ni kusoma ukajua, kisha baada ya kujua ndipo ukafuata katika misingi ya kile ulichokijua. Tunakwenda sawa? Kwa nini tunasema hivyo? Soma sarfa utabaini hii kitu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa hiyo wakalami al-arab, na maneno ya lugha ya Kiarabu au maneno ya Waarabu. Sarfa inategemewa katika maneno ya Mwenyezi Mungu, sarfa inategemewa katika maneno ya Mtume, sarfa inategemewa katika maneno ya Waarabu. Hiyo ndiyo masadiru ilmi as-sarfi, kwa maana malengo ya ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimwona mtu anakurupuka anatafsiri tafsiri ovyo maneno ya Allah, anatafsiri tafsiri ovyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad, anatafsiri ovyo maneno ya Waarabu kama maneno ya Jaafar al-Barzanji, mtu akawa anatafsiri vya ovyo ovyo, huyo anakuwa amekosa maarifa ya ilmu ya sarfa. Ndio anatafsiri vya ovyo ovyo, alafu analeta hukumu za ovyo ovyo vile vile katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa wa hali ya aina yake. Na tukimalizia tunakwenda kutazama kwa uchache alfarqu baina an-nahwi was-sarfi, tofauti baina ya nahau na sarfa. Nahau inafanya kazi gani na sarfa inafanya kazi gani? Sasa tunataka tuangalie kwa uchache sana tofauti baina ya nahau na sarfa. Wanasema wataalamu, yabhathu nahwu an ahwali awakhiri lkalimat. Nahau kazi yake yenyewe inatafiti na kuchunguza hali za mwisho wa maneno.
Kwa mfano ikiingia harfu jarri, neno linalofuata kwa maana ismul majruri linakuwaje? Linakuwa na kasra. Sawa? Dhahaba Aliyu ila almadrasati. Kwa lazima neno liwe na kasra kwa sababu ila ni harfu ya jarri. Sawa? Kwa almadrasati inakuwa ni ismul majruri, sawa, ni jina la majrur. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo nahwu inachokifanya, yabhathu nahwu an ahwali awakhiri lkalimat, yenyewe inachunguza hali za mwisho wa maneno. Dhahaba inaangaliwa mwisho, ikiingia lam inaangaliwa lam yadhhabe, inaangaliwa wapi? Ikiingia lan, lan yadhhaba inaangaliwa wapi? Mwisho. Kwa hiyo nahau inachofanya ni kutazama ahwalu awakhiril kalimat, hali za mwisho wa maneno, ndo nahau inaangalia huko mzee. Tunakwenda sawa? Amma sarfu, lakini ama hii sarfu fayabhathu an ahwali abniyati lkalima, yenyewe inachofanya inatafiti jengeo la neno lenyewe, ili neno limejengwaje? Sawa. Nahau inatafiti mwisho wa maneno. Mwisho wa maneno natafiti nini? Min harakat, yani inatafiti mwisho wa maneno kutokana na haraka, sawa, labda fatha, kasra au dhamma, kutokana na pale ilipokaa, sawa, au sikne kutokana na pale ilipokaa. Inatafiti hivyo katika mazingira kama haya. Lakini ama sarfa fayabhathu an ahwali abniyati lkalima, lakini sarfa inachofanya yenyewe inatafiti hali za majengeo ya maneno yenyewe, ili neno limejengewa vipi, binai yake ni nini? Tunasema binauhu lilmutawaa. Binai yake ni nini? Binauhu litakthiri. Binai yake ni nini? Binauhu lilmubalagha, au binau yake liziyadati lmubalagha, na mfano wa hayo. Kwa hiyo sarfa inatafiti majengeo ya maneno min harakatin, kutokana na haraka zake. Haya maneno haraka zake zimekaaje? Wasukunin, na sikne zake zimekaaje? Wa adadi hurufi, na idadi ya harufi zake ni ngapi, zimekaaje? Sarfa ndo anafanya kazi hiyo. Lakini watartibiha, na mpangilio wa harufi zenyewe zimepangwaje pangwaje katika hali za namna hiyo. Sarfa ndo anafanya kazi hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo unakuta sarfa ina mchango mkubwa sana katika kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, ina mchango mkubwa katika kufahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ina mchango mkubwa katika kufahamu maneno ya lugha ya Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pia nahau ina mchango mkubwa sana wa kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Nahau ina mchango mkubwa wa kufahamu maneno ya Bwana Mtume. Nahau ina mchango mkubwa wa kufahamu maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hizi fani ni muhimu sana kuzisoma ili kuweza kufahamu vema maneno ya Mwenyezi Mungu na kufahamu vema maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo utaona maajabu, mtu anakurupuka fani hizi hana, anakurupukia maneno ya wataalamu wenye fani kubwa. Kwa mfano Jaafarul Barzanji ni mtu mwenye fani kubwa mno, yaani ni mtu ambaye ana sayansi ya maneno. Sasa kulia ya sayansi ya maneno sio mchezo hapo. Yaani huyu mtu anahitaji pia watu wenye sayansi ya maneno ndo anaweza kuyaelewa maneno yake. Kama si hivyo, basi mtu anaweza kufanya maajabu na mambo yakaenda katika hali mbaya kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tumemaliza utangulizi wa somo letu hili la sarfa, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya kesho tutaanza rasmi sasa kuingia katika darsa ya sarfa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ili tuweze kuona namna gani tunapopotoa majambo kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi za Mtume na maneno ya lugha ya Kiarabu insha Allah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, ya Mwenyezi Mungu, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya tunapata thawabu, Mola wetu tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalam. Sasa wale watu wa PDF, sisi si waumini sana wa PDF. Unaweza ukakitafuta katika PDF huko ukakipata Au ukaenda madukani vinapatikana kwa wingi tu. Ndio kitabu ambacho tunasomesha sarfa insha Allah biidhnillahi lkarim. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.